So kuna msee anaitwa Gilbert Masengeli. Gilbert Masengeli is one of the best guy, nigga, a good guy. Anavanga tu poa, anafanya kazi yake poa, anafanya job yake vizuri. Lakini what happened this few days back? Hizi siku kidogo tu hapa nyuma, miezi miwili moja, wakati demonstration. This guy had a scandal. He abducted three guys, eh? He abducted three guys. These three guys that one, two, these are brothers. And then the other guy is just a friend. So alabductiwa se akaona kama hiyo kitu itanyamazia tu hivyo. So koti ilinyamazia ilinyamazia, lakini at the end ilibidi fuatilia 1 2 1 2 mpaka the end alipojua jamaa au jamaa ndo ameabduct. So the issue is ile kesi akafungula kesi kwa mahakama. Kwa hivyo mahakama ikafuatilia kesi ikafuatilia kesi, lakini the guy is like he's the boss, general inspector, ni mtu mkubwa bwana. Ona, he was appointed just acting, not kama ati ni just acting general inspector. He's just acting, not the real one. He's acting. He's acting there, meaning that he's just there for a few days, then the other guy is being appointed as the real. So this guy, what happened is, aliitwa mara ya kwanza kotini akasikize kesi, hakuenda, akadai kwamba ati ako na sijui nini, ako na semina mahali. Second time koti kaita, hakuenda, akadai sijui ako na job mahali fulani. Third time hakuenda. Jamaa anaipea ngeli tu, anarusha ngeli tu kwa koti. Mara tatu hakuenda. Bwana Masengeli mara nne hakuenda. Gilbert mara tano Sengeli hakuenda. Mara sita hakuenda, mpaka mara saba hakuenda. Koti imechoka mzee. Sio kama unaiti wewe ndo mkubwa mkubwa ya polisi, sheria zote unazijua. Na once the court inakuita ukasikize kesi, unafaa uende ukasikize kesi. Just go and prove yourself guilty, my friend. But this guy, because he's a general inspector, he didn't did that thing. He took it as a siasa siasa, wewe yani alichukulia kama game ya siasa hivyo tu simple. Sielewi this guy what did, lakini alichukulia kama mwanasiasa hivyo. So after ile seven court imeita, imemwita ile jamaa mara saba, jamaa hakutokea mzee. Unajua nini what happened next day? The court ilipiga nyundo, akasema jamaa anafaa miezi ngapi? 6 months to be jailed. This guy should be jailed in 6 months. So the guy, imagine after kusikia hizo 6 months, imagine hakuwahi shtuka kabisa, hajashtuka. Na at the same time the court came back again. Koti ikasema huyu jamaa tushampatia siku 7, baada ya zile siku 7 kumwita amekataa, na sasa tushampatia, tunampeleka jela miezi 6, tunampatia siku 7 atokee kwa koti approve himself guilty, na kama baada ya hizi siku 7 hajatokea, basi itabidi sheria ifuate mkono. Lakini the shida ni inakuja pale Kenya, nani anamtumia jamaa? Nani anampea kiburi huyu jamaa? Nani anayempea kiburi huyu jamaa? Hatujui ni Ruto, sijui wewe pia hujui. Unaweza niambia pale chini ya comment, nani anampea kiburi? Nani anamfundisha huyu jamaa kiburi? Sijui ni Raila, sijui nani, baba huyu, sijui. So hii issue ya siasa bwana imezidi sana. So yesterday when I was doing research, my friend, I saw just another guy lamenting that this guy alikuwa anafanya vitu democratic, like anafanya vitu kisiasa. So this was only about siasa. So naleta siasa mbele job na abduct mtoto, watoto watu, familia nalia, ule familia anafaa kufika jela miezi 6 analalia ndani, 6 months analala ndani. So I don't know what else. Currently remain 4 days. So sijui after the 7 days sijui court itafanyaje tena. Sijui total, I don't know what going to happen there. But truth is Wakenya, wanasiasa Kenya wamejaa kiburi sana. Wanasiasa Kenya tumejaa kiburi. I'm also Kenyan, but wanasiasa Kenya washajaa kiburi. Kwa nini? Unaweza kuta mtu ameiba almost 200 million Kenyan shillings, na huyo jamaa kwa sababu ni mwanasiasa hatapelekwa mbio na hatapelekwa mbio kabisa, ataitwa kotini, ataenda ama hataenda, atahonga, hiyo kesi inapotelea tu hiyo, na kuna kitu utafanya. But come to you, to common mwananchi, my friend, iba tu just 200 bob, 200 bob, hiyo kitu inakupeleka vibaya sana. Hata 200 bob zangu hiyo ni kitu big sana. Kuku tu, just a small chicken, unabanga tu kuku, unapelekwa speed sana. So this guy Gilbert Masengeli lazima afuate sheria, hata kama yeye ni mkuu, he is just acting a general inspector, lazima afuate hiyo sheria. Kama kitamramba kimrambe proper, kwa sababu hakuna venye wewe utaabduct mtoto watoto alafu unaitwa kwa koti uka prove yourself guilty.
You are just dharau, unadharau, unadharau, unadharau koti, man. But I doubt, let's say Kenyan nowadays, these jokes imekuwa too much. So guys, this is what it is. Unaweza drop hapo chini comment yako tuongelee juu ya hili issue. Sijui kama unasemaje kuhusu hii issue. Kuhusu wale watoto watatu. So far so good now, wala majuna. I don't know kama wako sawa ama vipi, lakini Gilbert Masengeli baada ya siku 4 zikiisha, kama hakujapata lolote la kufanyia, basi itabidi afuatilie kule kwa ndani. Watu wangu, mafans wangu, subscribers wangu, maviewers wangu, ya leo ni aje mzee? Gonga kengele hapo, subscribe, tuongeze ma viewers, tuongeze ma subscribers, tuifishe channel yetu.